Okay, mambo vipi? Hii ni Aje Media Group. Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Ian Charles. Kikubwa ambacho kinaendelea ni kuhusiana na rapper P Diddy, na kubwa zaidi ni kuna interview ambayo ameshawahi kufanya Justin Bieber miaka 2020 akielezea ni kwa namna gani ambavyo aliteseka, alipata matatizo hadi ya kumpelekea kuharibika kisaikolojia kuhusiana na ustaa ambao aliupata kipindi hicho akiwa anaanza kutoka. Na moja ya watu ambao walimfanya mpaka watu wengi tukamfahamu Justin Bieber ni Puff Daddy Diddy. Kwa hiyo alikuwa akizungumza vitu kwenye hiyo interview kana kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavipitia, lakini hakumention P Diddy direct. Lakini hii interview imekuja kutoka kipindi hii ambayo imekuja kurefer, watu wameirefer na kwamba inaonyesha kwamba pengine P Diddy anahusika na vitu ambavyo Justin Bieber alikuwa akipitia kipindi hicho. So kuna hii interview hapa, afu isikilize.
It was hard for me being that young and being in the industry and not knowing where to turn, and everyone telling me they love me and just turn their back on you in a second. So if she ever needs me, I'm going to be here for her. But yeah, just protecting those moments because people take for granted encounters, and I just want to protect her, you know? I don't want her to go through anything I went through. I don't wish that upon anybody. Yeah, if she ever needs me, I'm just a call.
Ukiachana na hii interview, kuna moja ya vitu ambavyo vipo pia vina trend kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni moja ya ka clip cha nyimbo ambacho inasikika sauti ya Justin Bieber ambavyo alikuwa akielezea kwamba namna gani alipotelea kwenye party za P Diddy na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza sana, hivi ni Justin Bieber au ni mambo ya akili bandia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingi bado vinaendelea kufanyika kuchunguza zaidi kama ni Justin Bieber real, ni yeye ameimba au ni mambo ya akili bandia.
Lost myself at a Diddy party. Didn't know that's how it go. I was in it for a new Ferrari, but it cost me way more than my soul. Wasn't worth all the fortune and fame. All the girls never walking the same. Signed the paper so he never has to ever say sorry. Lost myself at a Diddy party.
Kwa hiyo vitu vingi tuendelea kuvifahamu na tujue tu P Diddy mpaka sasa hivi bado anashtakiwa na ameendelea kusota gerezani. Kikubwa zaidi mashtaka yake ameendelea kusikilizwa. Kwa hiyo tutegemee pengine atapata nafasi ya kujitetea na kufahamu kitu gani hasa kinaendelea upande wake, japo vimefunguka vingi sana kwa wasanii mbalimbali, mfano kama 50 Cent yuko kwenye maandalizi ya kutoa ka documentary, short documentary kuhusiana na P Diddy, lakini pia Kanye West pia alifunguka, alisema kwamba kuna michezo ambayo wasanii wa Marekani wanayo sio mizuri. Alimtolea mfano hadi P Diddy, lakini watu kipindi hicho walikuwa wanamuona kama kichaa namna fulani hivi eleweki, na akahusisha pia na vitu ambavyo anavifanya Diddy ni Illuminati, kitu ambacho Illuminati pia walikuwa wanataka kumcontrol Kanye West, lakini walishindwa. Kwa hiyo P Diddy amefunguka na kusema kwamba hii time ambayo P Diddy anapitia ni malipizi ambayo inabidi ayapate kutokana na kile ambacho alikuwa akifanyia watu wengine. Kwa hiyo vitu vimeendelea kuwa vingi sana. Endelea kubaki na sisi Aje Media Group. Kikubwa zaidi ni kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, tunapatikana kama Aje Media. Mimi naitwa Ian Charles.